Tunaendelea na somo letu ya siku 21. Lazima tumuone Yesu wetu. Lazima kanisa libadilishwe. Lazima tuone utendaji wa kazi wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu humbadilisha mtu. Ndio kichwa cha somo ya siku ya leo. Nguvu za Roho Mtakatifu humbadilisha mtu. Nguvu za Roho Mtakatifu humbadilisha mtu. Manake zinamtoa mtu mahali, zinampeleka mahali. Zinamtoa mtu viwango, vinampeleka viwango vingine. Vinamtoa mtu utukufu, vinampeleka utukufu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo ndio somo tunaloendelea nalo. Tupo kwenye wiki la nguvu za Mungu. Haleluya. Fungue Biblia yako kitabu cha Luka 24 mstari wa 48 hadi 49. Ni maneno ya Yesu mwenyewe kabisa.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya, na tazama, wanawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndio Yesu anayezungumza. Anazungumza na wanafunzi wake wakati anaagana nao sasa. Kwa hiyo anasema ipo ahadi ambayo mtaisubiri mahali hapa, maana ninawaletea. Ipo ahadi ambayo Yesu ameliahidi kanisa, na ndio maana amesema inanipasa mimi niondoke ili yeye aje. Haleluya! Maana nisipoondoka yeye hawezi kuja. Ni nani huyo? Yoeli anatutabiria. Haleluya! Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ambayo Yesu Kristo alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba nami nawaletea ahadi ya Baba yangu. Haleluya. Ninawaletea ahadi ya Baba yangu, nanyi msiondoke humu mpaka mtakapoipokea uwezo wa nguvu itokayo juu. Haleluya. Sio nguvu, hatuzungumzii nguvu ya kula ugali, hatuzungumzii hiyo nguvu ya kushindana hivi. Hapana, ipo nguvu ambayo Yesu alikuwa anazungumzia. Maana kama nguvu, Petro alikuwa kiboko. Wakati Yesu anakamatwa, jamaa akachomoa panga, pua! Yesu akasema hapana Petro, mbona hiyo nguvu mimi sihitaji? Sio nguvu mimi sihitaji. Haleluya. Lakini wakati Yesu amekamatwa, wanamtafuta Petro, Petro anamkana Yesu, anasema mimi hata simjui. Yesu akawaambia msitoke humu, ili niwaletee ahadi ya Baba yangu ambayo Bwana ameiahidi kanisa, nanyi mtaipokea hiyo nguvu. Haleluya. Nguvu ya namna gani? Matendo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Haleluya. Wanamuuliza Yesu, wanafunzi wake wamekaa, wanasema sasa Baba, maanake saa hii ndio ahadi ya kurudishia Israeli ufalme. Akawaambia hapana, sio haina sababu nyinyi kutaka kuyajua hayo yote. Haleluya. Lakini mimi ninawaambia hivi, kaeni humu, maana atakuja yeye. Ngoja nisome kwanza. Lakini mtaipokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Kwa hiyo jamaa walichangamka, walichangamkia penda ufalme, walichangamkia kurudishia ufalme, lakini Yesu akasema hapana, wala si hiyo, lakini kaeni humu kwanza, maana ipo kazi ambayo Baba anataka muifanye hapa. Mimi nimekwisha imaliza, subirini zamu yenu sasa ili nanyi muifanye, maana atakapokuja yule Roho atawaletea nguvu, mtakuwa mashahidi kuanzia Kikuyu hata Makole hata Mtela hata kokote, Mtakuwa mashahidi wangu, maana kisha wajilieni yule Roho, ile nguvu, hamtaogopa tena, hamtakuwa na aibu tena. Yeye atakuja juu yenu, atawapaka mafuta, atawajaza nguvu, atawapa ujasiri ya kuweza kusimama. Haleluya! Nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka juu ya mtu, inambadilisha mtu, inampa maisha mapya, inampa maisha ya ujasiri, inampa kutembea hata asiogope, hata kama lipo jambo mbele yake, watu wanamwambia hili jambo huliwezi, anasema ninashinda, maana zipo nguvu zinamuonyesha kushinda, zipo nguvu zinazomsukuma. Haleluya! Tunashangaa huyu mama, hili jaribu kwa kweli hawezi, hili jaribu ni kubwa, lakini mwenye jaribu maana nguvu ipo ndani mwake, analiona ni jepesi, maana ipo nguvu, haleluya, ambayo inamwakilisha, inamwambia wala usiogope, unashinda, haleluya, unavuka, haleluya. Ipo nguvu iliyo hai, ipo nguvu ya kushinda, ipo nguvu ya mamlaka ndani yake. Lakini ilifika wakati kanisa limepoteza, limeacha mambo ya roho, wamebaki ni ya kawaida. Lakini Yesu alisema ni ahadi ya kanisa ambayo Baba ameliahidi kanisa. Watu wanapojazwa na nguvu, watu wanapotembea na nguvu, hakika unakuta nguvu ya msamaha ipo. Hata makwazo yakiwepo ni rahisi kuachilia, maana ipo nguvu ndani yake. Lakini kama haipo nguvu, mtu anakwazika mpaka mwakani, mpaka mwakani. Lakini akija Yesu anaweza yote, lakini kakwazika. Lakini nguvu ikiwepo ndani mwake, nguvu inaachilia, inavunja, inaondoa vile vitakataka, inabaki amani. Haleluya! Yesu anatembea na mtu kama huyo, na ndio maana anatamani alione kanisa linaipokea nguvu, maana wote tukiwa na nguvu, tukijazwa na nguvu, Roho Mtakatifu anapotembea, baba amejawa na nguvu, mama amejawa na nguvu, vijana wamejawa na nguvu. Tunapotembea mapepo wanaondoka. Kila mahali unapokanyaga wachawi hawana amani. Mahali unaposema Yesu ni Bwana. Sikiliza leo hii yeye nakuta mpaka nisemeje? Siku moja nilikuta nyumba moja wamekaa watu waliokoka, mganga kienyeji kapanga nyuma yao na anafanya kazi yake kanganga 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 usiku kucha halali. Sasa mimi nikapewa kulala pale na nashangaa mtu anaongea usiku kucha, si Kiarabu, si Kiarabu, nini nini, maana amechoma maudi yenu, nyumba imetoka chumbani. Nikasema ndio nini hii? Kweli tuliye naye anastahimili haya, maanake huyu jamaa haoni moto uliopata. Nikasema nampa siku mbili, kama Yesu aliye hai yeye anaweza, na hakikisha huyu jamaa anaondoka. Haijalishi amepanga, haijalishi ameachia pesa namna gani, lakini ninachohakikisha Yesu atutofautishe sisi. Sikiliza, nilikaa siku mbili, ya tatu wateja wanakuja, jamaa kafunga nyumba, alishahamaga muda. Wanakuja tu, wamejaa mlangoni. Sasa bahati nzuri wanakuja, vipi? Tunakuja kwa mganga. Nasema Yesu anakupenda. Oh, haleluya! Ipo nguvu ya mamlaka, maana usipokuwa na nguvu mapepo yatakuonea, majini yatakuonea, nguvu za giza zitakuonea, lakini nguvu ya Yesu Kristo inatawala. Kwa nini kanisa ifike wakati tunatembea kama watoto yatima? Unakuta mtu kabisa anasema ameokoka, lakini anatembea kama ni mfungwa fulani, ana mipaka mipaka, anaogopa anaogopa. Sikiliza, hebu soma Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 unasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Haleluya.
Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu Yu pamoja nao.
Haleluya. Wakati Israeli wanataka mfalme, wanalia sasa, wanataka mfalme. Biblia inasema punda za baba yake wakapotea. Jamaa likaenda kule porini, linaenda kutafuta punda wa baba yake. Kumbe huko Israeli wanataka mfalme. Biblia inasema wakati ametafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye akasema baba, akamwambia mtumishi wake, hebu turudi nyumbani, maana asije baba yetu akawa anahangaika na tutafuta. Yawezekana maana asiache kuwaza punda akatuwaza sisi, hebu turudi. Sasa wakati wanataka kurudi, wakasema lakini katika ule mji yupo mtu wa Mungu, anaweza akatutabiria. Kipindi walikuwa wanamuita muonaji. Seti baba. Muonaji, yuko muonaji pale, tukamuone. Tuna nini? Wakasema yeye huko sielezei mimi niko kwenye hapa. Walipokuwa wanaondoka, kumbe Mungu amekwisha kumtaarifu Samueli ya kwamba yupo mtu anayekuja, yeye huyo ndio atakayempaka mafuta, naye atakuwa mfalme wa watu wa Israeli. Haleluya! Maana wametaka mfalme, lakini huyo mtu atakujilia kwa majira fulani. Samueli anaingia kwenye ule mji, anaingia tu anakutana na Samueli. Huyo Samueli kashamuona, kambeba, kapanda naye huko juu, ameongea maneno mangapi mangapi. Baadaye wameondoka, wameenda kulala. Asubuhi anasema amka nikusindikize. Wakaondoka. Akamwambia mwambie mtumishi wako atangulie. Mtumishi akatangulia, akabaki na Samueli, akammiminia mafuta, mafuta ya ufalme. Akamwambia kuanzia leo utakapoondoka mahali hapa, unaondoka, lakini utakutana na watu waliobeba hivi na hivi na hivi, lakini watakupa mikate. Utaondoka tena, utakutana na watu wanayetabiri, na wewe Roho wa Bwana atakushukia juu yako, itashuka nguvu, na wewe utaanza kutabiri, utakuwa mtu mwingine. Haleluya! Maana ipo nguvu inayoshuka itakubadilisha, utatabiri kama wao, utakuwa mtu mwingine, hautakuwa wa kawaida. Nguvu ya Roho inaposhuka utakuwa mtu mwingine, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa mashaka, hautakuwa wa mpendwa, hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Mapepo wanaangalia, huyu ni mtu mwingine. Hata kwenye darasa lako, hata kwenye kazi zako, hata kwenye ofisi yako, utakuwa mtu mwingine. Watakushangaa, maana Roho wa Bwana anaposhuka juu yako atakubadilisha. Kuna jamaa wangu moja nilimkuta Dar es Salaam, alikuwa anasoma. Sasa jamaa tukawa tunapendana, tunafunga, tunaomba. Siku moja akasema, Bwana, tunaenda kwenye mitihani. Sasa naomba Bwana tuombe Mungu ili nikafanye mitihani. Tukaomba we, tukamaliza. Jamaa analala usiku, analetewa lile pepa la mitihani mpaka mwisho. Alafu kapewa na majibu yake mpaka mwisho. Akaangalia, yakaingia, yakakaa. Haleluya. Asubuhi anaamka, anaenda kwenye mitihani. Anakaa, analetewa ile pepa. Ilivyo ilivyo mitihani yake, maswali yake ndivyo yalivyo. Jamaa alichokifanya alishuka kitapa. Anapeleka mwalimu, anashangaa, wewe vipi wewe? Mwalimu, nimemaliza bwana wewe sitani. Kumbe yupo aliyemkumbusha. Haleluya. Atakufanya mtu mwingine, maana anaposhuka hatakufananisha na wa dunia. Wewe ni wa tofauti, wewe ni wa ufalme, wewe ni wa mamlaka. Yupo atakayekukumbusha, yeye mwenye elimu yote, yeye mwenye akili zote, anayo kila kitu. Tunapoipokea nguvu, mpendwa, kanisa hili watu watakimbia kutoka mahali kuja mahali hapa, wakitafuta nguvu ya Mungu, wakitafuta kufunguliwa, wakitafuta kuponywa, na wanapoingia wanakutana na nguvu inayotenda kazi ndani mwa watu. Haleluya! Ndio maana Yesu alisema hivi, lazima niondoke mimi. Kwa sababu gani Yesu alisema hivyo? Yesu akiwa Makole, manake watu wa Kikuyu inabidi tupande bajaji tuende kule. Yesu akiwa Nzuguni, inabidi tupande bajaji kwenda Nzuguni. Lakini Yesu akasema, yeye anayekuja atakaa ndani mwa mama, atakaa ndani mwa huyo, atakaa ndani mwa huyo, atakaa kule, atakaa kwa yule, anatenda kazi. Maana yeye anagawanya, anatembea na kila mtu, anamtia nguvu, anasema naye, huyu anatoa unabii, huyu anabashiri.
Huyu anaona maono, anagawanya vipawa, kila kitu. Lakini tunatamani turejee. Haleluya. Tunatamani turejee ili yeye atende kazi pamoja na sisi, ili yeye atende kazi pamoja na kanisa lake. Tuone watu wanaponywa, watu wanaongezeka, watu wanajaa. Haya, ili jengo tuongeze jingine. Biblia inasema wakati wanaendelea, mitume wanaendelea kuhubiri Injili, watu waliokoka 3,000 wakaendelea kuongezeka. Hivi jamani, ukipiga hesabu kimtatu hiki hapa, kimtatu hiki hapa, afu piga hesabu ya watu waliopo kanisani, inayumbaga nini? Haleluya! Lakini inawezekana kwa Yesu. Haleluya, inawezekana, maana nguvu ya Yesu inatenda kazi. Tunapopiga maombi, tunapoachilia roho, yeye anatawala anga, anakamata wakuu wa giza, anakamata wapepo wabaya wanaowazuia watu, wanapa aibu. Unakuta mtu anakuja na tamani, anaishia pale, naona aibu. Lakini nguvu ya Mungu ikiachiliwa, mpendwa, yeye mwenyewe anakwenda tu, anakwenda tu, hapendi, anaenda. Nakumbuka mwaka mmoja tulikuwepo pale Mbweleli, kijiji cha kwa Karabai pale. Sasa tulikaa tukasema, jamani, hebu tumtafute Mungu, tunatamani tuone watu wanaokoka. Na pale yupo baba mkwe wangu ni mganga kienyeji kiboko. Watu wanakuja, yani magari yanakuja na paki kwa mganga wa kienyeji, afu kanisa sisi tumebaki sisi, Yesu anaweza yote, lakini watu wanapeleka magonjwa kwa mganga wa kienyeji. Tukasema haiwezekani. Tukapanda milimani, piga maombi, piga maombi kuanzia Jumatatu, piga maombi. Nakwambia mpendwa, Yesu kwambia ufunge hivyo. Penda, ilifika siku ya Jumamosi, unashika, unapoamka unashika mti, unainuka. Yaani unahesabu hatua kwa utaratibu, unaenda. Kwa sababu unapokurupuka kuamka utaamsha tatizo jingine. Giza linayo. Tukalipa giza liingie, angalau kale ka upepo kaanze kutupuliza hapo, tunashuka taratibu. Tukafika kanisani, tukaanza kuomba. Tukasema hapa sasa, kuna jamaa mmoja tulikuwa naye akasema, yaani mchungaji, yaani ikifika saa 11 tayari uji huu umepikwa kila kitu. Akasema haina shida, ye tuombeni tu, ikifika hiyo saa 11 uji unapikwa. Jamani wapendwa, naambia nguvu ya roho ni kubwa mno kuliko ya mwili. Tulipoingia kwenye maombi, kila mmoja akaelekea huko, mwingine akaelekea kule, mwingine akaelekea huko, nguvu ikashuka, watu tukafurika, tukashangaa saa 1 jua liko pale. Hey, tulisema saa 11 tunashangaa jua liko pale. Sikiliza ibada ilivyokuwa. Mtu anaingia pale mlangoni, anaanguka, pepo linalipuka, linajifungua lenyewe, linaondoka. Mtu anaingia kanisani. Haleluya. Tulimwona Mungu kwa viwango vya juu kwa sababu yeye anatenda kazi. Kumbe mambo mengine hayahitaji nguvu, hayahitaji nguvu ya ugali ya kuzunguka hapa, ni mamlaka ya nguvu ya Roho. Oh, haleluya. Mapepo yanaondoka tunaposema kwa jina la Yesu, pepo anaondoka, maana anaiangalia ile nguvu inayemsukuma ambayo inamkemea, mamlaka ile inayonena. Ni mamlaka ya namna gani? Imebeba nguvu gani? Nani yupo nyuma ya hii mamlaka? Pepo anaangalia, anasalenda. Kwa jina la Yesu, toka, toka na wewe. Toka, sitoki. Toka, sitoki. Kwanza nyie wote hamniwezi. Baba tusamehe. Baba tusamehe. Tunarudi kwanza kwenye tope. Baba tusamehe. Tunahitaji nguvu, ile nguvu yenye mamlaka. Pepo hawezi kustahimili, majini hayawezi kustahimili, wala pepo yoyote hawezi kustahimili. Na hiyo ndiyo nguvu inaipasa itembee na kanisa la Holiness, nguvu yenye uzima ndani yake.
Magonjwa yanaondoka. Wiki hilo likawa wiki la uponyaji. Akaja mama moja ameugua toka kuingia kwenye ndoa. Nakwambia yeye siku zote anakwenda tu siku za wamama kila siku hivyo hivyo tu, hajawahi kata. Anaenda hospitalini, madokta wanajitahidi, nakwambia kila anapokwenda lita 2 za damu zinatoka. Kila wametumia dawa ya kila aina, imeshindikana. Wakamwambia mama, ukaishi kwa matumaini. Wakamwonyeshea njia ile kule. Yesu akamkonyeza. Yesu anaitwa ngali konyeza. Oh, haleluya. Yesu akamkonyeza. Alipoingia mahali anakanyaga mlango, pepo akalipuka kwa nguru. Oh, na Mungu na sisi tunasema Yesu anaweza yote. Kwanza kuna kumgusa. Yesu ana kahangaika mwenyewe. Wanalia kuambia ukae hapo nani? Yesu yupo, haleluya. Moto ipo, inateketeza, inaunguza, hakuna itakayostahili. Sikiliza, yule mama alipofunguliwa pale pa anarudi kwa mume wake, nimepona, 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 hawaamini. Na ujauzito kwa ajili ya Yesu, haleluya. Tunapozungumzia nguvu, maana yake ni nguvu inayoleta mabadiliko, ni nguvu inayofanya mtu mwingine. Kama ulikuwa umeshushwa, Yesu anakuheshimisha. Ile nguvu inakubadilisha. Hautakuwa wa kawaida, utakuwa ni wa tofauti, utakuwa mtu mwingine. Hata kama walikushusha, Yesu anakuheshimisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakika mpendwa, yupo Yesu anayeweza. Anatamani alione kanisa. Tunaposema holiness, hakika liwe hivyo. Nguvu ya holiness itendee mahali watu wanapokuja wanasema twendeni, yupo Roho pale, yupo Mungu pale, yupo Mungu anayeponya, anafungua watu, anawabadilisha. Tumekuwa watu wengine sisi tulikuwa hivyo, tunavaa, unavaa nguo yako ya kawaida tu, lipanga hilo, lirungu hilo, mapaja nje. Yesu leo ametunemesha, tunavaa suti, haleluya. Tumekuwa watu wengine, tunakaa na watu wengine, tunahubiri Injili kwa sababu ya Yesu. Yesu wa makabila, Yesu wa mataifa, Yesu wa lugha zote. Yeye anapoachilia nguvu hachagui kabila, anaachilia nguvu ya utendaji wa kazi. Utasimama mama, haijalishi ni binti, haijalishi ni mama. Yesu akiachilia nguvu utakuwa mtu mwingine, watakushangaa. Ndio huyo, ndio huyo. Nguvu sio kawaida, sio kama ya waganga wa kienyeji. Ya waganga wa kienyeji imevaa masharti. Masharti yenyewe huwezi. Wakati mwingine nakwambia amka, amka saa 6 usiku. Kumbe aliyekutaka kukuharibu maisha yako yupo. Kwa hiyo wanaposema amka saa 6 usiku, anakupiga usingizi unapitiliza. Siku moja nilikuwa nasikia ushuhuda moja. Jamaa akajitahidi kaenda njia panda kuangalia, bado ile saa haijatimia. Jamaa kazi ya maisha tu kidogo usingizi, saa imepita. Kwisha maneno, kosea masharti. Lakini nguvu ya Roho ipo, ipo yeye inatenda kazi ndani mwako mama, usiogope. Mahali unapopita inakuwakilisha, inakutangulia, inapita mbele yako, pande zote inakuzingira, inawaambia maadui, mimi si mtu wa kawaida. Unapotembea wanasema hawa walokole bwana, hawa walokole wachawi sana. Wanasi wanajifanya tu wanaenda kanisani, wanajificha tu huko. Kwa nini? Wamekutana na moto, moto kweli. Kwani Zakaria anasemaje? Zakaria ile sura ya 2 mstari wa 5 anasema yeye atakuwa huo ukuta wa moto kuizunguka Yerusalemu. Maana yake unapotembea anakuzunguka. Yeye ni ukuta wa moto, yeye ni ukuta wa moto juu ya biashara zako, juu ya kazi zako, juu ya ofisi yako, juu ya watoto wako. Yeye ni ukuta wa moto. Oh, haleluya! Kuna kuta wakishagonga tu wanasema hapana, wale waongo wachawi wakubwa.
Baba mkwe wangu akaniambia, mwanangu, hakika muombeni Mungu wenu anaweza. Sema baba, kwa nini unasema hivyo? Akasema, unamuona mama mkwe wako huyu? Akasema mimi bwana napendaga kuwabeba watu na kuwachezea chezea. Lakini nilipojaribu kwake, nilikuja nilipoikaribia nyumba yake nikakuta nimekuwa dimbwi la tope, hamna nyumba. Nikasema haikuwa nyumba hapa. Akasema nikarudi, nikaenda kusimama kule, nikaangalia, nikaiona, nikajitahidi. Nilipoingia kwenye nyumba nikakuta kitanda mtu hayupo. Lakini wengine hao nawabeba, nawabeba, nawabeba. Oh, haleluya! Maana ipo nguvu, nguvu ya Bwana inatenda kazi ndani mwako mpendwa. Haukuna anayekukaribia, mapepo hayakukaribii, wachawi hawakukaribii, hawezi wakakuchezea. Wewe mwana wa ufalme, wewe mwana wa Mungu, Bwana amekusitiri kwa kuta zake za moto. Magonjwa yanasalenda, mapepo yanatoroka, majini yanasalenda, yanauogopa moto uliopo ndani mwako. Wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu mwingine. Ukipokea nguvu, yani mpendo, nakwambia ile nguvu, yani unapotembea una hakika kabisa kwamba ninayo mwanaume. Yaani haijalishi kuna vitisho, wanasema baba yule mtu anatisha, wewe ndio mahali pa kupita, maana huyo naye anahitajika aje kwa Yesu. Nikamkuta jamaa moja mganga anaagua hapo, nyumba yake iko pale. Nikamwambia rafiki yangu, kweli kabisa jamaa anaagua hapo. Tukasema tupite kwenye mle mlango, tupite pale pale karibu na mlango, manguo mekundu wamejaza hapo, amemwaga mwaga mailizi, tukapita kwenye huo mlango. Kumbe sisi tunajua tunachokitamka, tunatamka mamlaka, tunahamisha hii kazi, tunaibomoa kwa jina la Yesu. Tukapita tukarudia, kesho mlango umefungwa. Kwa nafikiri ukiwa na nguvu kuna kitu kitakuzuilia kwenda? Kuna kitu kitasimama mbele yako afu kikastahimili? Yaani unapokaza uso kama gumegume, unasonga mbele, wao wanatoroka, wanaiachia njia. Pita mwanaume, pita mwana wa Mungu, pita mfalme, watakuogopa, hawatakukaribia. Tunakutana na vingi. Nahubiri mkutano mmoja, kijiji kimoja kinaitwa Mlazo. Wamasai unajua ni wachawi wale. Sasa wao hawapendi Injili. Wanapenda tunabadilisha, wanasema tunawageuza watu, tunawapa ujinga. Nikahubiri siku ya kwanza, nikamwona mmoja tu. Nilipomwona nikasema dili lile pale, nikageuza lugha, haijalishi kijiji kizima kimejaa kabila zingine, lakini Masai ile pale nauza CD. Nikapaza kwa sauti, nikapiga, nikashangaa kasogea. Nikakandamiza. Kesho asubuhi mapikipiki yalijaa, yamejaa mtaa, nashangaa tu yanazunguka. Kwa nini? Si Wamasai wanakuja kusikiliza, wanasema eti kuna Masai alihubiri jana. Sema aha, asante Yesu kwa kuniletea wateja. Jamaa wakakaribia. Mkutano usiku hiyo ilifurika. Mchungaji anasema, sijawahi waona Wamasai wamejazana hivi. Nikasema Yesu ni Bwana. Oh, haleluya. Nikapanda jukwani, nikaachilia, nikaachilia. Baadaye nashangaa, kumbe ni Masai. Mmoja alikuwa ndio kiongozi wao. Kasema ngoja niitest hichi chombo. Kaweka kitu hapa. Akanisonga. Yaani anakuja kabisa kaweka mdomoni. Yaani alipokaribia hapa na hapo kwa ima, na mimi namtazama nimekaza. Tena Roho wa Mungu anasema kaza sana. Nikapiga hivi, nikakuta pap, alikimbia, hajarudi tena. Nikakuta watu wanaanza kuokoka. Mzee mmoja anasema, mwanangu nakufa. Basi basi basi. Nakuja kuokoka, napiga magoti, mwanaume analia. Mwanangu. Mimi naendelea kupiga injili, yeye anaanza kulia. Nakufa. Watu wakamtuliza, akamwambia baba tulia hapa hapa kwanza. Nikihubiri nakufa nakufa Nakufa, nakufa, namaliza wote wanakuja, leta na familia yake wote kwa Yesu. Haleluya! Maana ipo nguvu walioitesti wakaiona haiwezekani. Hii nguvu ipo juu ya mamlaka yetu, inaangusha ngome zote. Wote wakasarenda, wakasema Yesu ni Bwana, wakasema ndiye mwanaume anayestahili kuabudiwa peke yake. Simama. Tunahitaji nguvu wapendwa, tunahitaji kanisa la Mungu. Ifike wakati tuwe watu wengine kwenye mitaa yetu, waseme wewe ni mtu mwingine. Kwenye nyumba yako waseme wewe ni mtu mwingine. Kwenye ibada zetu waseme hakika hawa ni watu wengine. Maana Roho anashuka, anatenda kazi katikati ya kanisa. Tunatamani tunapokwenda mbele za Mungu, hebu kavute uwepo, Bwana ashuke ahudumie kanisa.
Hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu, hakika kuna utukufu. Jehova ni